Imekuwa na leo ndio siku yenyewe rasmi kabisa ambayo watu tangu juzi tulikuwa tukiwaambia kuwa siku ya Jumapili kutakuwa na kichinjo kikubwa nyumbani kwa Sheikh Othman Maiko ambaye yuko hapa yeye mwenyewe hapa tangu asubuhi akiwa hapa anaendelea kuratibu, kwa yeye mwenyewe ndo ameshika hatamu ya jambo hili. Dua kubwa, lakini pia ikiambatana na kichinjo hiki maalum cha mnyama huyu, lakini pia ameelezea yeye mwenyewe kwa nini tunachinja. Mitume yetu pia imepitia huko, imechinja, na tunawafuata hao, tunafuata mitume wetu, tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yeye pia amechinja na sisi pia tunachinja hivi kama ilivyo ada siku ya leo.
Kama ndio kwanza unatufuatilia, nikwambie tu kwamba hii ni dua maalum ambayo inafanyika hapa nyumbani kwa Sheikh Othman Maiko cha kafara ya ng'ombe huyu ambaye atachinjwa kafara hii ya damu, lakini ng'ombe nyama hii italiwa sanjari na nyama pia kugaiwa kwa wengine wenye uhitaji. Tuangalie zoezi lenyewe la uandaaji wa huyu ng'ombe mpaka tukio la uchinjaji wenyewe. Twende kwenye tukio lenyewe sasa.
Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah tunaelekea ibada ya kichinjo. Tunamchinja mnyama huyu adhimu, mnyama alionona, ili kusudi iwe ni kafara ya mambo yote ambayo yanawatatiza binadamu, kwa sababu binadamu wana hili na lile. Tone moja linalodondoka la kichinjo huvuta madhambi, na umuhimu wa kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, akasema mmoja ni kwa ajili ya familia yake na mmoja kwa ajili ya wafuasi wake. Kuchinja kuko pale pale, nasi nyingi zimekuja. Inna Allah la asema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu hana haja ya nyama wala damu, isipokuwa anataka kitendo cha uchamungu. Miongoni mwa vitendo vya tadarruan vinavyotusogeza kwa Rahmani ni kuchinja, adhabu lillah. Lakini pia fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Rabbul Izza, na baada ya hapo swali kwa ajili yake, alafu chinja mnyama. Inshallah tunachinja na watu wawe na tabia hii ya kuchinja. Barakallahu fikum. Tunaomba tuingie kwenye uwanja wa kuchinja. Karibuni sana inshallah.
Naam, kama unaendelea kuangalia ni matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa nyumbani kwa Sheikh Othman Maiko, na zoezi hili ambalo linaendelea hapa kwanza ni kumwandaa yule mnyama mwenyewe miguu minne, lakini sanjari na ile dua maalum ya kichinjo kama hivyo ambavyo unaona zoezi hili ambalo linafanyika kupitia mitandao ya kijamii ambayo unaangalia hapa Sadaqa Online.